بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. نسأل الله تبارك وتعالى أن ينفعنا بما يعلمتنا بما يعلمنا ويعلمنا ما ينفعنا بإذن الله تبارك وتعالى، هو القادر على كل شيء. اليوم نستمر في دروسنا من كتاب شروح أصول الثلاثة، katika sharh usul thalatha, na leo tunasoma katika kauli yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aliposema: wa a'dhamu ma naha anhu ash-shirku wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu wa dalilu qawluhu ta'ala wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'an. Anasema wa a'dham, na jambo kubwa zaidi, ma naha anhu, jambo ambalo kalikataza jambo hilo Allah tabaraka taala, ashirku ni kumshirikisha, yani shirki, jambo la shirki. Wa huwa, nayo shirki hii, da'watu ghairihi, kumuomba asiyekuwa yeye Allah, maahu, pamoja na yeye Allah. Ukaona kiomba na kukiabudu kitu kingine kisichokuwa Allah, lakini pamoja na Allah, yani unamwabudu Allah lakini pamoja na kitu kingine unakishirikisha, unamshirikisha, unamkishirikisha pamoja na yeye Allah katika hiyo ibada yako. Wadalilu, na dalili ya kwamba Allah amekataza hilo ni qauluhu ta'ala, kauli yake Allah ta'ala aliposema wa'budu llaha, na muabuduni Allah, wala tushriku bihi shay'an, na wala msimshirikishe Allah na kitu chochote kingine. Muabuduni Allah na msimshirikishe na kitu kingine chochote kile. Sheikh Uthaymeen anasema katika sharhi, anasema qauluhu wa a'dham ma naha Allahu anhu shirku wadhalika lianna a'dhama alhuquq huwa haqqu llahi. Hayo amesema kwamba jambo kubwa alilolikataza Allah kuwa ni shirki, kwa sababu anasema hiyo ni a'dhamu huquqi, ni haki kubwa kabisa, min haqi llah, katika haki za Allah azza wa jalla. Wa idha farata fihi al-insanu, na anapopindukia mipaka katika jambo hilo binadamu, yani akaacha kumpwekesha Allah akaingia katika shirki akamshirikisha Allah, faqad farata fi a'dhami huquqi, basi atakuwa amepindukia mipaka katika haki kubwa kabisa, wa huwa nayo atauhidullahi azza wa jalla, kumpwekesha Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ataacha kumpwekesha, ataingia katika shirki. Kwa hiyo tukapindukia swala hilo, kaingia katika shirki, jambo ambalo Allah amelikataza na ni kubwa zaidi, malaika ikiuka tauhidi kaenda katika shirki. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah Ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa kabisa. Surat Luqman aya 13. Shirki ni dhulma kubwa kabisa, ni shirki. Maana hakuna yani dhulma ilikuwa adham min shirki, hakuna dhulma iliyokuwa kubwa zaidi kuliko shirki, hakuna. Waqala ta'ala, na amesema Allah Ta'ala vile vile, waman yushrik billahi, na yeyote ambaye atamshirikisha Allah, faqad iftara ithman adhima, basi atakuwa amezusha madhambi makubwa kabisa mtu huyo. Surat Nisai aya 48, aya 48. Waqala azza wa jalla, na amesema Allah azza wa jalla vile vile, waman yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, na yeyote atakayemshirikisha Allah basi atakuwa amepotea tena upoteaji uliokuwa mbali kabisa na haki. Surat Nisa ya 116. Waqala ta'ala, na vile vile amesema Allah ta'ala, innahu, hakika yake, man yushrik billahi, yeyote yule ambaye atamshirikisha Allah tabaraka wa taala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, basi hakika amemharamishia juu yake mtu huyo pepo, kwamba pepo hatoipata tena. Wa mawahu nar, na mafikio yake yatakuwa katika moto. Wal iyadhu billahi min dhalik. Wama lidhalimina min ansar, na hawana hawa washirikina madhalimu hawa wa kuwanusuru. Surat Al-Maida aya ya 72. Waqala ta'ala, na amesema Allah ta'ala vile vile, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Hakika Allah hasamehe kushirikishwa yeye, wayaghfiru ma duna dhalika, na anasamehe madhambi yaliokuwa chini ya shirki, liman yasha, kwa yule ambaye anataka kumsamehe na mwenyewe akataka kusamehewa. Lakini Surat Nisa aya 48. Kwa hiyo Allah kwa jambo la kushirikishwa yeye hasamehe, sio maana hasamehe kwamba hata ukitubia hatakusamehe, hapana. Kama utakufa na shirki basi Allah hatakusamehe tena, lakini madhambi yalikuwa chini ya shirki unaweza ukafa na madhambi hayo, lakini Allah akakusamehe. Lakini usitegemee sana hilo, sio kwamba ukalitegemea hilo ukasema nitasamehewa tu. Hata ukisamehewa unaweza ukasamehewa, lakini baada ushapata adhabu. Unaiweza adhabu sekunde moja ukaenda jahannam, huwezi mja. Tahadhari na hilo. Kwa hiyo anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah hasamehe kushirikishwa yeye, wa yaghfiru ma duna dhalika, na hasamehe madhambi yaliyokuwa chini ya shirki mengine hayo, liman yashaa, kwa anayetaka kumsamehe. Waqala nabii sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'dhamu dhambi, dhambi kubwa kabisa, an taj'ala lillahi nidda, ni kumjaalia Allah tabaraka wa taala nidda, mshirika, ukamfanya yeye na msaidizi na mshirika. Hii ni dhambi kubwa kabisa umeifanya. Wa huwa khalaqaka, na hali ya kuwa yeye ndo alokuumba wewe. Hii hadithi imeitoa Imam Muslim, Imam Bukhari katika rakam 4477 na Imam Muslim katika rakam 686. Waqala, na amesema alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam, fima rawahu Muslim an Jabir, katika hadithi ambayo imesimulia Imam Muslim kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, amesema man laqiya Allahu la yushrik bihi shay'an, yule ambaye atakayekutana na Allah na hali ya kuwa mtu huyo la yushrik bihi, hamshirikishi yeye Allah shay'an, na kitu chochote, dakhala aljanna, basi ataingia peponi. Waman laqiyahu, na yule ambaye atakayekutana na Allah yushrik bihi shay'an, anamshirikisha yeye Allah na kitu chochote kile, dakhala an-nar, basi mtu huyo ataingia katika moto wa jahannam. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na vile vile amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man mata wa huwa yad'u lillahi nidda dakhala an-nar, yote atakayekufa na hali ya kuwa yeye anamwabudu pamoja na Allah mshirika, kuna kitu mtu kamfanya au kitu kakifanya ni mshirika wa Allah tabaraka wa taala, basi mtu huyu dakhala an-nar, ataingia katika moto. Hii hadithi rawahu Muslim, ameisimulia Muslim katika rakam 4497. Na hii hadithi tulisema mwanzo ameisimulia Imam Muslim katika rakam 93, 93. Fa amara Allahu ibadahu, basi Allah amewaamrisha Allah waja wake, biibadihi, ameamrisha watu wake, wanaha. Fa amara Allahu azza wa jalla biibadihi wanaha, yani Allah ameamrisha kuamrisha waja wake biibadatihi, sio biibadihi. Fa amara Allahu, basi ameamrisha Allah azza wa jalla biibadatihi, kuabudiwa yeye, wanaha ani shirki, na amekataza shirki. Ameamrisha Allah kuabudiwa yeye, lakini pia amekataza shirki, kwa maana amekataza yeye kushirikishwa. Ani shirki bihi, yani kushirikishwa yeye Allah. Wa hadha anasema yatadhamman ithbatu al-ibada lahu wahdahu, yanakusanya haya kuthibitisha ibada kwa ajili ya Allah peke yake. Faman lam ya'budu Allah fahuwa kafirun, basi yoyote ambaye hakumwabudu Allah mtu huyo atakuwa ni kafir, mustakbirun, tena mwenye kufanya jeuri kabisa. Waman abada Allah wa abada ma'ahu ghairahu, na yule ambaye atakayemwabudu Allah na akamwabudu mwingine pamoja na yeye Allah asiyekuwa Allah, fahuwa kafirun mushrikun, basi yeye vile vile ni mkafiri tena mshirikina. Kwa maana abada Allah wahdahu, na yule ambaye atakayemwabudu Allah peke yake, fahuwa muslimun mukhlisun, basi yeye ni Muislamu tena mwenye kumtakasia Allah ibada. Wa shirku nawani, na shirku namna hii mbili, shirku akbar wa shirku asghar, shirku kubwa na shirki ndogo. Insha Allah taala darsa yetu itaishia hapa. Tukija katika darsa ijayo tutaangalia hizi namna mbili za shirki biidhnillahi tabaraka taala.
Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.